Habari sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kupitia MMAS Online TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya MMAS Online TV na huu ni mtasari wake. Makambi yazidi kupamba moto na sasa tumefikia hitimisho katika kambi letu hapa kiwanjani MMAS. Ningependa kuwakaribisha maripota wote waeleze yaliyojiri kambini kwa wiki nzima yanayozidi kuendelea.
Katika darasa la watoto walikuwepo walimu wengi ambao walikuwa wanafundisha kama Mwalimu Grace, Mwalimu Rahabu, Mwalimu Debora na Mwalimu Josia Mtesigwa. Waliwafundisha manabii ya uwakili. Mmoja kati ya watoto amesema walichoelewa katika darasa hilo.
Majina naitwa Belinda. Nimefurahi sana kukambika kwenye makambi haya. Nimejifunza mambo mengi ikiwemo nabii. Zaidi mimi nilipenda somo la afya. Mwalimu wetu alitufunza tuwe tunakula chakula kizuri.
Kwa majina naitwa Karen. Kitu nilichokipenda sana, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Mtazame yeye kama msaada wetu.
Nikiripoti matukio kutoka katika darasa la watoto, mimi Oliver Julius wa MMAS TV.
Katika darasa la ndoa changa walikuwa na mwalimu wao makini sana ambaye anaitwa Bernard Rock. Aliwafunza jinsi ya kukaa katika ndoa zao.
Majina naitwa Mwalimu Eliudi Paul Shija. Katika wiki ya makambi nimebarikiwa sana na mafundisho kutoka kwa wachungaji mbalimbali ambao wamekuwepo hapa shuleni kwetu. Kwa mfano, nikichukulia kwenye mgawanyiko wa madarasa, nilikuwa kwenye darasa la ndoa changa ambapo tumejifunza mambo mengi sana ndani ya wiki hii. Kikubwa ambacho nimejifunza ni jinsi ambavyo tunatakiwa kuwa wavumilivu ndani ya ndoa. Lakini kikubwa ambacho napenda kutoa pongezi kwa mkufunzi wetu, mchungaji wetu, ni kwamba ametujenga ndani ya hii wiki, na kila ambacho tumekipata tutakitumia sisi kama wanandoa kudumisha ndoa zetu na kufanya ndoa zetu ziwe mibaraka katika jamii yetu na taifa kwa ujumla.
Alikuwa ni mojawapo wa wanafunzi ambaye alikuwa katika darasa la ndoa changa. Kiripoti katika darasa la ndoa changa, mimi ni Esther Maresa wa MMAS TV.
Mwalimu Emmanuel Mkwaya aliwafundisha wanandoa jinsi ya kujali familia zao na kufundisha watoto wao.
Nimekuwa na namna fulani ya kujifunza mapito na ama hatua fulani katika maisha na mapito ya katika maisha ya ndoa, kugundua kwamba ndoa lazima inapoanza baba ndiye mtawala na ndiye kichwa kweli kama jinsi ilivyo, lakini lazima tu itafika wakati baba utawala utaachiwa na utaenda kwa mama, na kwa muda utakapokuwa umetimia. Lakini pia si mama tu atakuwa na baadaye atamalizia utawala, na baadaye utawala utahamia kwa watoto, ambapo wazazi mtalazimika kukubali kupelekwa popote na kufanya lolote lile ambalo watoto wanataka. Lakini pia tuliona mambo ya mapato na matumizi, tukaona kwamba ni vitu vya muhimu sana, ni tatizo kubwa katika ndoa nyingi, lakini sisi tulishauriwa kwamba mapato na matumizi viwe na vitu vilivyo wazi, ili uepuke wakati mwingine, maana usipoviweka wazi, wakati mwingine mzee, wewe hela unaihesabia nyuma ya mfuko wa nyuma, unajua vidole vinajua hiyo ni noti ya aina gani. Hata utakapokuwa umelazwa hospitalini huko kwenye drip, utaombwa matumizi, maana vitu hivi haviko wazi katika familia yako.
Ripoti katika darasa la Kongwe, mimi ni Honorin Jack wa MMAS TV.
Sanjari na hayo, Pastor Rock Bernard aliwafundisha wanakambi jinsi ya kutafsiri Biblia na kuandaa hubiri. Naye alikuwa na haya ya kusema.
Ili uelewe Biblia, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, soma maandiko kwa muktadha wake. Ninamaanisha nini? Usichukue mstari mmoja na kutafsiri bila kuangalia mistari inayotangulia na kufuata na pia sura nzima. Kabla ya kuchagua kichwa cha ubiri, tafuta kwanza mapenzi ya Mungu. Omba ili Roho Mtakatifu akupe ujumbe unaofaa kwa watu utakaowahubiria. Mnanielewa? Jana nilisema kauli kwamba mimi ukija kwangu ukaniambia nipange sabato inayokuja, nina ujumbe, kwa akili ya kawaida kawaida Ninajua wewe huna ujumbe.
Nikiripoti kutoka viwanja vya kambini, mimi Sarafina Shukuru wa MMAS TV.
Katika darasa la vijana ambao hawajaoa na kuolewa, Mwalimu Basondole aliwafundisha mambo mbalimbali kwa ajili ya kupata wachumba ambao watawasaidia katika maisha yao. Nao walipata misingi mizuri itakayowasaidia watakapohitaji kuingia katika ndoa.
Nimejifunza majukumu upande wa mwanaume kabisa. Majukumu upande wa mwanaume ni cha kwanza kabisa, majukumu yake ni kiongozi wa familia, ndicho kikubwa zaidi majukumu ya mwanaume. Lakini cha pili ni mlinzi wa familia. Ina maana kwamba mwanaume anapokuwa kwenye familia anakuwa ni mlinzi wa familia yake.
Mimi kwa majina naitwa Boniface Julius Kisioli. Kwa kweli mimi nimebarikiwa sana na mafundisho yaliyokuwa yakitolewa na mwalimu wetu, alikuwa ni Mwalimu Paulo. Na kwa namna ambavyo amekuwa akitufundisha, amekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwetu, na tumekuta tukijua namna ambavyo tunaweza tukapata wenzi walio wema wa maisha, lakini pia namna ya kuishi katika jamii hata wakati ambao hujawa tayari kuchagua mchumba.
Nikiripoti kutoka katika darasa la vijana ambao hawajaoa na kuolewa, mimi Debora Mgini wa MMAS TV.
Katika makambi haya tumejifunza mambo mbalimbali. Katika kipindi cha mafundisho makuu kilisimamiwa na Pastor Bernard Rock. Alitufundisha misingi 28 ya imani ikiwa na mafundisho makuu 6, ambayo fundisho la kwanza lilikuwa likimhusu Mungu, fundisho la pili kuhusu mwanadamu, wokovu, kanisa, mwenendo wa Kikristo na mwisho wa dhambi.
Sanjari na hayo, ubatizo mkubwa uliweza kufanyika katika kambi la MMAS na Pastor Gama aliweza kubatiza makumi ya watu na wengi tulibarikiwa.
Kumekuwa na ubatizo wa pekee yake sana katika makambi ya mwaka 2025. Mzee ambaye tumeanza naye kwenye ubatizo ni mzee ambaye amesubiria ubatizo zaidi ya miezi miwili. Alipokuta tumebatiza, akasema nimtayarishie maji yeye mwenyewe ya kwake nimbatize. Tukawa tunamtia moyo, subiria kidogo kwenye makambi. Ameendelea kuja huyo mzee mliyemuona mpaka amebatizwa leo. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa ubatizo wa leo huu ni wa pekee. Tunamaliza na dada Mwajuma. Dada Mwajuma amekuja unavyomuona, ameamua mwenyewe. Amegonga vitu vyake vizuri vidogo vidogo, amekunywa kidogo, amesema haijalishi kwamba nimekunywa pombe, nimeamua kumpa Yesu maisha yangu.
Amina.
Na amesema naomba mniombee, sitaki kuendelea kunywa pombe, natamani kumpa Yesu maisha yangu. Huyu ndiyo Mwajuma aliyempa Yesu katika makambi ya mwaka 2025 hapa Modespach. Sasa karibuni tunapombatiza Mwajuma pamoja.
Naombeni mniombee.
Huo ndio ujumbe anaowaambia mnaotusikiliza na kututazama. Mwajuma anatamani mumuombee.
Hapa MMAS kulikuwa na ubatizo mkubwa sana ambao watu wengi wamebatizwa na dada Mwajuma ni mmoja wa hao waliobatizwa. Na sasa tusikilize machache kutoka kwake.
Mimi nimetokea Kibumai hapo hapo jirani tu na MMAS shuleni.
Nini kimekuvutia hadi umekuja kubatizwa?
Nimevutiwa na maombi ya mchungaji ya jana aliyokuwa anayahubiri.
Ushauri wako kwa watu wengine hawajabatizwa ni nini?
Ninawaambia hivi, wamkimbilie Yesu. Hatujui Yesu aja lini.
Hili ndilo tamatisho letu la ubatizo kwa wote mliokuwa mnatazama. Hichi ni kisima kilichotengenezwa kwa ushirikiano wa watu wa Modespach. Hapa ndipo tulipofanyia ubatizo wetu wa leo. Nikiripoti matukio, mimi ndimi Flaviana Jackson wa MMAS TV.
Kabla tujaendelea, tusikilize tangazo.
Mkuu wa shule Modespach Mwalimu Paulo Basondole anapenda kuwatangazia wazazi na walezi kuwa kutakuwa na programu za pre-form 1 kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 hadi tarehe 5 mwezi wa 12 2025. Gharama zetu ni nafuu kabisa. Lete mwanao kwa elimu bora zaidi. Modespach School, excellence is our commitment. Wote mnakaribishwa.
Asante sana maripota kwa kutueleza taarifa mbalimbali kuhusu yaliyojiri kambini na yanayozidi kuendelea. Kumbuka katika kambi letu tuna wachungaji makini sana na walioweza kutusaidia kubarikiwa na yaliyoendelea katika kambi letu.
Usipomtumaini Yesu, mbele yako kuna kiza kikubwa ambako peke yako huwezi ukatoboa. Haijalishi cheo ulicho nacho, Haijalishi ujuzi ulionao, haijalishi uelewa na elimu ulionayo au fedha ulizonazo. Kwenda kwa kumtumaini Kristo ni msingi mkubwa wa mafanikio katika makundi yote tuliyo nayo.
Wewe baba wa familia, itakapofika fainali yako, umejiwekezaje kuikabili fainali kama kiongozi wa familia? Au utafika hapo kwa sababu nguvu zimeisha, unaanza kumlalamikia mama, huyu mama ndiye anayefanya watoto hawasikilizi. No, hukujiandaa, ulivunia tumboni, we vyako vilienda choo vyote, sasa hamna kitu. Kwa kiongozi lazima awe na maandalizi thabiti kwa ajili ya kustaafu wakati unapowadia.
Kutokutii sheria za shule. Pointi ya pili, kutowatii walimu.
Pointi ya tatu, kutokufanya kazi au kuchelewa kufanya kazi na maelekezo uliyopewa na wakubwa zako na au walimu. Pointi ya nne, kucheza michezo mibaya ambayo haina mbele wala nyuma.
Now, in time management, what we have noticed there is that in time management, you should plan on what you want to do. Before doing anything, you should plan how to manage your time very well before going to your business.
All right.
Point number 2, respect to the customers or to other people. You should respect your customers and know the language to communicate to your customers.
All right.
And number 3 is that love your work and be satisfied.
Mwalimu asipofanya mambo yafuatayo hapaswi kula.
Amina.
Jambo la kwanza ni kutofanya maandalizi ya somo. Mwalimu anaingia hajui anafundisha nini.
Okay.
Anadanganya watoto, anapa matango poli, kipindi kinaisha. Hapaswi kula. Jambo la pili, kutokuwa darasani kwa wakati. Kwa vile hajajiandaa, anategea dakika zinaenda kama 45, 50, anaingia dakika 5, anaanza somo, mapumziko. Huyo mwalimu hapaswi kula.
Wapo pia wafanyabiashara wasio na muda maalum wa kufungua na kufunga biashara yao. Leo watafungua saa 4, kesho saa 5, kesho saa ngapi? Wanakuwa kama watu niwahi kwenda Uganda, wao kazi wanaanzaga saa 3 mpaka nikasikitika. Kwa hiyo hao watu ni wazembe ikiwa wanavunja muda wa kufungua na kufunga kazi. Kwa hiyo wafanyabiashara wa aina hii, lakini wenye kauli chafu zimekwisha guswa na wazungumzaji, wanaokula mitaji, wasiojua kupangilia biashara ila wanataka faida. Yaani yeye vile vibovu vibovu hajui namna ya kulemba kitu akaweka kizuri mbele akafanya nini ili pia avutie mteja. Hao watu wanapaswa kutokula kabisa.
Haya, hebu tuambie.
Remember the Sabbath day and keep it holy. Kumbuka siku ya Sabato na kuitakasa.
Amepata, amekosa? Tumpe nini? Mko vizuri. Ya msingi inayofuata baada ya wakili inahusu nini? Mwenendo wa Mkristo. Kumbe tunajifunza kwamba Wakristo wana mwenendo wao. Wakristo wana tabia yao. Si ndio? Wakristo wana maisha yao. Kwa hiyo Mungu anataka Wakristo wawe tofauti na watu wengine. Wakristo waonekane wako vizuri. Wewe kama ni mchafu, kuna watu hapa wako, wanafunzi wako hapa hata hawaogi.
Huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya leo, na endelea kutufuatilia. Asanteni sana kwa kutusikiliza. MMAS TV, excellence is our commitment and you are all welcome.